Hapo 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 nani? Hapo hapo. Yule hawezi analia. Ah, kamsaidie.
Niombe nisisitize wale wako ambaye ana kamba, jambo muhimu sana. Vijana akiwa anaubeba mwili huo sasa, kijana mwenzao na kiongozi mwenzao.
Asalamu alaikum. Basi nasimama kwa niaba ya familia ya Sigrada Mligo ambaye MC amesoma salamu zake ambazo ametuma kwa ujumbe mfupi, lakini kama familia wakaniomba niseme kidogo na kutoa pole kwa familia ya Onesta. Na labda nianze kwa kusema kwa nini familia ya Sigrada Mligo kuja mstari wa mbele katika msiba huu. Sigrada Mligo ni katibu mwenezi wa baraza la wanawake wa Chadema Taifa. Wakati anaumwa muuguzi wake alikuwa ni Onesta muda wote, kuanzia Kibena kwenda Dodoma, yupo naye bega kwa bega. Na sisi kama familia tumekuwa naye pia pale kijijini Kisilo, Njombe. Sigrada alikuwa anasema siku moja kwa mama yake kwamba huyu ni mdogo wangu wa mwisho. Kwa Onesta alifanywa kama sehemu ya familia kabisa ya kina Mligo. Wameguswa sana, lakini kwa sababu Sigrada mwenyewe anaumwa ameshindwa kufika, lakini kama ambavyo amesema kwenye ujumbe wake, ameendelea kuwasiliana, kuhangaika hapa na pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda. Kama familia ilitenga kiasi cha shilingi milioni 2 kwa ajili ya kuwezesha shughuli mbalimbali, na ziko ambazo tayari zishafanyika kama kuwaleta mafundi kuandaa nyumba ya marehemu Onesta, lakini pia muziki na vitu vingine. Wangetamani kufanya zaidi, lakini itoshe tu kusema kwamba wamempoteza mtoto wa familia. Onesta ni mtoto wa familia. Tunaungana nanyi watu wa Makambako katika kuitazama familia hii, na tuahidi kama kutokana na changamoto yoyote, kama ambavyo Sigrada mwenyewe amesema, msisite kutushirikisha. Changamoto yoyote inayomhusu mtoto wetu, basi msisite kutushirikisha kama familia. Mungu awabariki sana sana sana. Asante sana.
Asante sana ndugu George. Na sasa nilete salamu maalum toka chama ambazo zitaongozwa na mwenyekiti wetu jimbo, ndugu yangu Beni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Naitwa Beni Kiando, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Makambako. Sisi kama Chadema jimbo la Makambako tumepokea kwa huzuni kubwa sana msiba huu. Onesta alikuwa ni binti mdogo sana baraza la vijana, na kama kauli mbiu yao tunavyoita vijana ni nguvu ya mabadiliko. Hivyo basi kama vijana au kama chama kwa ujumla tumepoteza mtu muhimu sana, mtu ambaye alikuwa ni hazina, na tunaamini pengo lake ni gumu kweli kweli. Kwa hiyo natoa salamu za pole kwa ndugu, familia, wanachama wote wa Chadema maeneo yote, taifa kwa ujumla. Kwa kweli huu msiba umetokea ghafla, kila mmoja ameshtuka. Tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa sababu tuna viongozi wa mkoa wapo watakuja kumalizia salamu za chama kwa ujumla. Onesta, raha ya milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ninaitwa Baraka Jackson Kivambe, Katibu wa Chadema mkoa wa Njombe. Kwa sababu leo ilikuwa wakati wa huzuni na kulia kwa ajili ya dada yetu, mtumishi mwenzetu, mwanachama mwenzetu Onesta. Mkoa mzima walipopata taarifa wakasema, katibu wa mkoa, naomba ujue, pamoja na kuwa hatujafika wengine, lakini tunatambua mchango wa Onesta kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na tamani niseme mambo matatu. Chadema huwa tunaamini katika mambo matatu. Jambo la kwanza, huwa tunaamini katika uhuru wa watu. Jambo la pili, huwa tunaamini katika haki ya watu. Jambo la tatu, huwa tunaamini ni maendeleo ya watu. Lakini jambo la nne ambalo ndio nguzo yetu kubwa, huwa tunaita stronger together, manake nguvu ya pamoja. Na hapa mnapoona tuko hivi tulivyo, ni kwa sababu tunaamini katika nguvu tunaweza kushinda kila tunaloamua kulifanya. Sikilizeni, mahali popote ukigundua wewe huna baba, ukigundua wewe huna msaada, silaha yako kubwa ambayo unapaswa kusimama nayo ni upendo, kukaa pamoja.
Sidi na kiongozi wetu ngazi ya taifa, naye alinituma nitoe wasifu huu kwa meseji aliyokuwa ameiandika hapa makaburini, jinsi alivyoguswa na msiba huu. Naisoma meseji yake kama ilivyo. Anasema, Onesta, wewe ulikuwa ni mdogo wangu, rafiki yangu, mtani wangu, mcheshi wangu, msiri wangu. Kikubwa zaidi ulikuwa mfariji wangu. Anasema naandika meseji hii nikiwa natetemeka sana, bado namuuliza Mungu kwamba ni kweli umemtwaa Onesta? Bado najiuliza kifo kumbe hutokea ghafla hivi. Bado najiuliza ama amepata safari atarudi. Maswali ni mengi sana moyoni mwangu. Onesta, nilikupenda sana, nakupenda sana, na nitaendelea kukupenda milele. Umeniacha nikiwa naumwa, nikiwa na kuhitaji sana, mpiganaji wangu. Ningetamani hata ingefika mahali tuondoke pamoja, lakini Bwana ameona ni wakati wako kukutwaa. Ahadi yangu ni kumtunza na kumjali mtoto wako kama zawadi pekee uliyeniachia kama kumbukumbu yako. Nitamlea, tahakikisha anasoma, anafikia viwango vile na malengo na ndoto ambazo wewe ulizitarajia. Nimeshindwa kuendelea kuandika, moyo wangu umeumizwa sababu ya hali nimeshindwa kufika, lakini nimeshiriki na jitahidi kufanya kila kitu iwe sehemu ya kushiriki maziko.
Kwa majina naitwa Alfani Rashidi Kawambwa, ni diwani wa kata Uhenga, halmashauri ya Wanging'ombe, ambaye nilishinda kwa kishindo 20,020 katika halmashauri ya Wanging'ombe. Na nitoe kwa masikitiko makubwa sana kwa kifo cha ndugu yetu, dada yetu Onesta Kidenya, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amemtwaa. Lakini itoshe kusema Mwenyezi Mungu ana makusudi yake, anaweza kufanya anavyotaka, anaweza kutenda anavyotaka. Kimsingi kiongozi huyu alikiongozi bado kijana, na kama inavyoelezwa kwamba ni kiongozi mahiri, alikuwa anapenda sana kushirikiana na wenzake, alikuwa anapenda sana kushauriana na wenzake, alikuwa anashaurika na alikuwa anafikika. Kwa kweli tumepoteza kiongozi mzuri sana, ni kiongozi ambaye anajali watu. Na kimsingi nilimfahamu vizuri baada ya moyo wake kujitolea, baada ya Mheshimiwa Sigrada Kupata madhira kwenye kikao kilichofanyika Njombe na mwenyekiti wa taifa, makamu mwenyekiti wa taifa, lakini huyu dada alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha mwenzake anapata matibabu, na mara safari ya mwisho kwenda na Sigrada, Mheshimiwa Sigrada Dodoma, huyu dada waliongozana mpaka Dodoma kuhakikisha mwenzake anapata matibabu. Hatukutegemea. Na mimi siku hiyo wakati wanatoka tulikutana, alinipigia simu huyu dada Onesta Kidenya, tukutane pale kwenye sheli ya Total. Nikamkuta huyu dada anasema, mimi Mheshimiwa Diwani siwezi kumwacha Sigrada aende peke yake Dodoma, niombe tu mniombee dua nifike na mheshimiwa Dodoma kwa sababu ya kumtibu mwenzetu, kwa sababu ya kumtibu mwenzetu. Kwa hiyo nafikiri alikuwa na moyo wa ajabu aina yake, pamoja na umri wake mdogo, lakini alikuwa na moyo mkubwa sana kupenda watu, kupenda jamii na kujitolea. Kwa hiyo kwa kweli hata mimi baada ya kusikia jana, nilikuwa na vikao vyangu kwenye kata yangu, nikaona nikimbie kuja kumstiri dada yetu, niungane na wanachama wenzangu na wananchi kwa ujumla, ni kuja kumstiri dada yetu. Lakini kama nilivyosema pale, lakini pia hata Mheshimiwa Chongolo, mkuu wa mkoa wa Songwe, amenitumia mimi salamu za rambirambi, kwa maana anamjua namna anavyoshirikiana na jamii. Shilingi 50,000 nimetoa, na ameniambia nitoe salamu za pole sana kwa mwenzetu, kwa sababu yule, kwa nini nilisema hata nimetafsiri pale, Mheshimiwa Chongolo ameolea mtaa Sokoni, ambao 2014 14 nilikuwa mwenyekiti wa serikali mpaka 19 kupitia Chadema, na mimi pale nilishirikiana na yeye sana kuwasili wazazi wake, wakwe zake wote wawili. Kwa hiyo ametoa salamu za rambirambi kubwa, lakini pia na mimi nasikitika sana kwa namna alivyotoka. Lakini ninachoamini mimi, kwa sababu Muislamu, naamini siku zake Mwenyezi Mungu anajua siku zetu za kuishi duniani, na muda ukifika hana kingine zaidi ya kukuchukua uende kwake. Nashukuru sana.